Inayokutangazia kutoka Radio DW Deutsche Welle mjini Bonn. Leo nchini Tanzania, mamlaka ya maji safi DAWASA imeweza kuonyesha mpango kazi wake na kuangalia wapi hawajafikia na wapi wamefikia. Lakini mwanahabari wetu Godfrey Monyo huko nchini Tanzania anaripoti zaidi. Wakati tukiwa katika maeneo ya hapa jijini Dar es Salaam.
Kiukweli kwa jambo kama hili naomba nimpongeze sana sana engineer. Engineer tumpige makofi mbele tafadhali. Na hili jambo nilizungumza toka nikiwa Chadema kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Nashukuru sana kwa hilo. Jambo linalofanyika hapa ni kuhusu maji safi na salama.
Kwa sababu hapa hakuna mnyaso macho, hakuna nini, tunatumogeza mwe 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 mwe.
Salala. Yani. Tunazungumzia maji safi na salama. Yani DAWASA. Okay, kama kawaida. Ngwendu ngwendu lile kwa zangu. Hanwe henyu. Mwenzangu DAWASA mnachapa kazi.
Mheshimiwa Sugu, naomba tafadhali usianze kusema maneno ya kiuni hapa.
Unajua unapokuwa na shangwe hauwezi ukapimiwa shangwe yako mwisho wa siku, au sio? Unapokuwa na shangwe wewe toboka tu, au sio mwanangu? Yeah, ndio maana yake. Kwa hiyo namshukuru hata mwanangu Beka.
Kwa hiyo niwashukuru sana wana DAWASA. Nimesikia hapa kuna watu wa CA, mainjinia mbalimbali. Lakini nashukuru kuna siku moja kijana wangu Liziwani alinipigia simu bwana. Mzee Msoga huku Kuchele.
DAWASA oye!
Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote tuitikie kazi iendelee.